Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ukiangalia kwa macho ya kiroho kupita kiasi, maana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, mara nyingi utakosa kile ambacho Mungu anataka ufanye, hasa kwa sababu katika njia nyingi jinsi Mungu anavyoongea nasi na kutushughulikia ni kwa njia ya kawaida sana kushinda jinsi unavyofikiria. Sawa, tunaongea kuhusu mwongozo wa Mungu na haswa kusikia kutoka kwa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa neno lako adhuhuri ya leo, na ninaomba kwamba kila kitu kinachohitaji kutoka ndani yangu kitatoka, na kwamba watu wataelewa, wataipokea na kuwa tayari kwenda nyumbani na kukitekeleza, katika jina la Yesu, amen. Tulipopumzika leo asubuhi, tulikuwa tunazungumzia jinsi ya kuyapata mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, na hilo linaonekana kuwa jambo kubwa kwa watu wengi. Je, nitajuaje kwamba hiki ndicho kitu ambacho Mungu anataka nifanye? Na nakumbuka dada moja ambaye alikuwa akinifanyia kazi na alikuwa na umri wa miaka 50 hivi. Alikuwa mwanamke mrembo sana, lakini hakuwa ameolewa na hata hakuwa na urafiki na mwanamume yeyote kwa kiasi chochote. Na akasema Mungu alimwambia, nataka unitumikie kwa furaha. Nitumikie kwa furaha. Na kwa hiyo huenda hata kuna watu ambao Mungu anataka kuwaweka kila mahali katika mwili wa Kristo ambao ni watu wa aina hiyo, wako tu hapo tu kwa ajili ya kuwainua wengine na kuwatia moyo na kuonyesha mfano wa kutosheka. Unajua, Mungu hututumia kwa njia nyingi mbalimbali. Na ninatumai kwamba umepita ile dhana kwamba kama huko kwenye jukwaa mahali fulani basi hutumiwi na Mungu. Kwa sababu kusema kweli, kazi nyingi zaidi inayohitaji kufanywa na inafanywa ulimwenguni inafanywa moja kwa moja na watu walio huko nje wakifanya kazi zao mitaani na madukani. Watu wengi wanaohitaji kusaidiwa huwa hawaji kanisani. Namaanisha sasa, nina hakika sote tunahitaji msaada hapa ndani leo, lakini watu wengi wanaohitaji kusaidiwa zaidi wako huko nje, hawakujua watafikaje hapa leo. Kwa hiyo tunakusanyika pamoja namna hii kujifunza na kukua, ili baadaye tuweze kutoka huko nje na kuwa mashahidi ambao Kristo anataka tuwe, ili tubadilishe ulimwengu. Kila Mkristo ameitiwa huduma. Kila mmoja wenu ameitiwa huduma. Sisi sote tuna huduma ya maombezi. Ni huduma yetu kuwaombea watu wengine. Na sote tuna huduma ya upatanisho. Biblia inasema, ambapo ni kuwa mpatanishi, kusaidia kuleta upatanisho kati ya watu waliopotea na Mungu. Kwa hiyo nyinyi nyote mna huduma kutafuta kujua njia hasa ambayo Mungu anataka udhihirishe huduma hiyo. Huenda ni jambo moja, lakini sana sana yatakuwa mambo kadhaa. Lakini husimama kwa kusema kwamba njia pekee utakayoweza kujua ni kutoka nje na kutafuta kujua. Usiogope kujaribu mambo. Haitachukua muda mrefu sana na utajua ikiwa ni kitu unachoweza kufanya au ikiwa ndicho kitu Mungu anataka ufanye. Unajua, Paulo alikuwa anahudumu kwa muda mrefu kabla Mungu hajamwambia, nitengeni sasa Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo walikuwa wanahudumu kwa muda mrefu kabla jambo hili kutokea, lakini basi Mungu akawatenga kwa kitu maalum. Na nafikiri mara nyingi tunaazimia sana kutengwa kwa ajili ya kile kitu maalum ambacho hatujapata mafunzo tunayohitaji kwa ajili ya kitu hicho, kwa kufanya mambo haya mengine yote ambayo Mungu anataka tufanye. Unaweza kuhudumu katika huduma ya kuwasaidia watu, unaweza sijui kuombwa usaidie kulisafisha kanisa, huenda si kitu kinachovutia sana au kitu chochote kile unachohisi kinakuwa na thamani sana. Lakini mara nyingi katika maisha yetu Mungu hutupa mitihani, nadhani naweza kusema kutathmini mtazamo wetu ili aone, je, uko tayari kufanya chochote nitakachokuagiza ufanye, au lazima kiwe kitu kikubwa ndipo uweze kuwa tayari kukifanya? Kwa hiyo usiseme hivyo tena, usiogope kutoka nje na kutafuta. Na kwa sababu kwamba umetoka nje na kufanya kitu fulani na hicho si sawa kwako, haimaanishi umefanya makosa katika kujitokeza na kukifanya. Inamaanisha tu kwamba uko katika mchakato wa kujaribu kutafuta ni kitu gani Mungu anataka ufanye. Nimeshasema kwamba mtu mkubwa wa Mungu alisema kwamba hakuwahi katika maisha yake yote na Mungu, katika kipindi chochote muhimu katika maisha yake, kuambiwa na Mungu kitu gani hasa alitaka afanye. Alisema, Mungu wakati wote alifanya kazi pamoja nami, lakini alinifanya nitoke nje na kujaribu mambo na kuomba kuhusu mambo na kufanya mambo. Kwa hiyo ukiangalia kwa macho ya kiroho kupita kiasi, maana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, mara nyingi utakosa kile ambacho Mungu anataka ufanye, hasa kwa sababu katika njia nyingi jinsi Mungu anavyoongea nasi na kutushughulikia ni kwa njia ya kawaida sana kushinda jinsi unavyofikiria. Na kwa hiyo tutaendelea mbele kutoka hapo na kuzungumzia mambo mengine juu ya jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu. Kwanza kabisa nataka kusema, ikiwa hutasikiliza yale mambo madogo ambayo Mungu anakuagiza ufanye, basi wende hutawahi kusikia akikwambia kitu chochote kikubwa. Amen. Yamkini umesikia baadhi ya hadithi hizi, kwa hiyo sitaziangalia kwa muda mrefu, lakini Mungu alipoanza kuniita mnamo miaka ya 70, tayari nilikuwa na watoto watatu na bila shaka sikuwa katika eneo ambalo ningejiunga na chuo cha Biblia. Lakini hata ingawa huwezi kupata chuo ili ufundishwe kwa ajili ya huduma, wakati wote unaweza kwenda kwenye shule ya Roho Mtakatifu. Wakati wote unaweza kumwomba Mungu aanze kukufundisha pale pale ulipo katika kile kitu unachofanya. Mimi nilikuwa mke nyumbani na muda huo nilikuwa pia nafanya kazi ya kudumu, lakini baada ya muda fulani, kwa sababu sikuwa napata wakati wa kujifunza, nilihisi kana kwamba Mungu alitaka nijiuzulu kazi yangu na nitumie muda mwingi kadri niwezavyo kujifunza Biblia. Nilikuwa na ndoto moyoni mwangu, lakini hakukuwa na ushahidi kwamba ndoto hiyo ingetimia. Mara nyingi unaweza kutaka kufanya kitu fulani, lakini ikiwa hutengi muda kwa ajili ya maandalizi, hutaweza kuachiliwa ufanye kile kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Kwa hiyo ili niweze kujiuzulu kazi yangu, ilikuwa inatubidi tupige hatua kubwa ya imani, kwa sababu bili zetu zilikuwa zimepita na dola 44 kwa mwezi ya mapato ambayo tungeyapata. Na kwa hiyo siku hizo ndipo nilipojifunza kumtumaini Mungu kwa fedha. Na mengi ya yale Mungu alitufanyia yalionekana kuwa mambo madogo, lakini yalinisaidia sana kuijenga imani yangu katika Mungu. Nilikuwa na marafiki wachache na unajua tulifanya mambo kama kwenda kwenye soko la wakulima mara moja kwa wiki na mambo mengine kama hayo, lakini kulikuwa na duka la vyakula ambalo lilikuwa karibu na nyumbani kwangu, na kwa hiyo mwishowe nilijikuta nimekwenda kwenye duka hilo mara mbili tatu kwa wiki. Na hilo linaweza kuonekana kuwa jambo la kipekee. Mungu alinifunza baadhi ya masomo muhimu ambayo nimejifunza na ambaye amenisaidia katika miaka yangu yote ya huduma katika duka hilo. Na kwa kweli nawaambia haya kwa sababu ninataka kuwahimiza muangalie jinsi Mungu anavyojaribu kuwafunza katika masuala ya kawaida ya kila siku ya maisha ya kila siku. Unaweza kujifunza masomo ya ajabu kadri unavyoendelea kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo, moja ya mambo ya kwanza ambayo Mungu alianza kukabiliana nami juu yake ilikuwa ni kurudisha kile kikapu cha dukani kwenye sehemu ile iliyopangiwa kuwekwa vikapu hivyo hapo dukani. Na unajua watu wengi wanapenda kufanya hivyo. Wanapenda kukiacha huko nje kwa kuegeshea magari, kiteleze na kufuata gari la mtu. Au ni ajabu sana jinsi tunavyojitahidi kukiegesha huku magurudumu yake yanaangalia upande fulani ili kisiweze kubingirika. Itachukua muda mfupi kurudi ndani ya duka na kukiweka pale kinapostahili.
Badala ya kufanya hivyo, tunatumia muda mwingi kujaribu kukiweka kwa namna ambayo hakiwezi kwenda popote, na halafu mwishowe kinabingirika na kugonga gari la mtu. Hata hivyo, na nasikitika nikisema hivi, lakini ilinichukua miaka 2 ndipo nikaweza kuwa mtiifu kabisa. Kwa hiyo, bila shaka nilikuwa mbali sana na kuwa mhubiri wa huduma ya ulimwengu mzima. Wangapi wenu mnaelewa kile ninachosema? Ikiwa hutamtii Mungu anapokuambia ufanye kitu kama vile kuishi maisha ya unyoofu au kufanya kitu vizuri sana, unajua, kama kitu ambacho sisi sote hufanya kwa sababu tunahisi Mungu anataka tufanye hivyo. Tunakaa sana katika hoteli nyingi, na kila wakati tunapotoka chumbani tunazima taa zote. Na kwa sababu nilihisi kwamba hicho ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya moyo wangu, sasa unajua, ninaweza kuwa na mtazamo huo wa sijali, nimelipia chumba, lazima lipe bili ya umeme. Lakini angalia jinsi unavyowatendea watu wengine, unapanda mbegu ambayo itakurudia wakati fulani katika maisha yako. Kwa hiyo si kwenda chuo cha Biblia, lakini hayo ni masomo ambayo Mungu alikuwa ananifundisha. Alikuwa ananifundisha jinsi ya kufanya mambo vizuri sana. Alikuwa ananifundisha jinsi ya kuwa mwaminifu. Jambo lingine alilonifundisha katika duka la vyakula lilikuwa ni wakati ule tulikuwa na hela kidogo sana, $70 kila baada ya wiki mbili kwa ajili ya vyakula. Na kwa hiyo ilinibidi niende na kuponi zangu na kalkuleta yangu na kuhakikisha hakuna kilichopita bei. Na unapokuwa na mazoea ya kwenda kwenye duka la vyakula, hususan unapokuwa na njaa, utapakia vitu vingi ndani ya toroli yako hivi kwamba kufikia wakati wa kufikia kwenye safu ya mwisho unagundua kwamba huwezi kulipia vitu vyote, na hivyo huna budi kuangalia ni kipi utakiondosha na kipi utabaki nacho. Na mimi kama watu wengine wakati huo ningeondoa kile nisichotaka na kukibwaga popote sehemu yoyote hapo dukani. Unajua, ndiposa utakuta letusi imewekwa pamoja na vitu kama vile vya kusafisha katika duka la vyakula. Ni watu kama mimi ndio waliokuwa wakifanya mambo kama hayo. Unajua, sikutaka kurudi tena kwenye safu ya maziwa na mayai ambayo iko mbali huko mwisho kwenye bidhaa za shambani. Unajua, ndipo nirudishe letusi moja. Kwa nini? Kwa sababu tu wavivu. Na sikutaka kufanya hivyo. Sasa sikujali ikiwa mtu mwingine itabidi arekebishe kile nilichofanya. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho Mungu alinifunza. Ilikuwa kama anasema, hapana, kirudishe, kakirudishe pale ulikokitoa. Unajua Mungu anaweza kukuudhi. Anajua jinsi ya kukuudhi. Kakirudishe, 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 kakirudishe. Na unajaribu kukiondokea na unasikia sauti ikisema, nenda kakirudishe. Na jambo lingine nililojifunza katika duka la vyakula ni kusoma maandiko madogo ya vibandiko kwenye kuponi. Kama nakumbuka, mara nyingi walikuwa wanauza kuku. Kuku watatu kwa $1 au kitu kama hicho. Ilikuwa zamani sana ndipo ungeweza kupata kuku watatu kwa $1. Lakini unajua, unapokuwa Mkristo asiyetaka mchezo, unaanza kuona maandishi madogo ambayo umekuwa ukiyapuuza. Na sikugundua ilani hii iliyosema kuku watatu pekee kwa kila mteja. Mimi sikutaka kuku watatu, nilitaka kujaza friji yangu kwa kuku. Kwa hiyo ningeandamana na watoto wangu kwenda dukani na kila mmoja wao angechukua kuku watatu na kuwatia kwenye toroli zao. Dave angechukua watatu, watoto nao kila mtu angechukua watatu na mimi watatu. Basi sote tungechukua kuponi zetu, na kisha Roho Mtakatifu akaanza kunihukumu. Yaani, ni lazima nihisi hukumu kwa sababu ya kuku. Kwani sina mambo muhimu zaidi maishani mwangu isipokuwa kuku? Basi naye angenikumbusha yale maandishi madogo. Nilijua nina shida wakati nilipokuwa kwenye foleni siku moja nikiwa najitayarisha kulipia kuku wangu. Na nikawaza, sidhani nimempa binti yangu hela ya ushuru. Na moyo wangu ulikuwa unadunda kwa woga kwamba yule karani atagundua kwamba nilikuwa nafanya kitu nisichostahili kufanya. Nikaanza kujifunza, unajua, ikiwa unahisi kwamba lazima ufiche kitu fulani au unahisi kana kwamba unafanya jambo ambalo ni makosa, basi inamaanisha unafanya makosa. Ndiyo, kusema kweli, nilikuwa nimekuwa Mkristo kwa muda mrefu, lakini sikujua mambo kama hayo. Hakuna mtu aliyekuwa ananifundisha mambo kama hayo. Na hivi majuzi kuna mtu mmoja ni mhubiri maarufu. Alikuwa kwenye kongamano ambalo nilikuwa nafundisha kuhusu ubora wa hali ya juu, na akasema, Katika maisha yangu sijawahi kusikia mambo kama hayo. Sasa tunawezaje kuwa watu wazima na tusijue ubora na uadilifu wa hali ya juu ni nini? Na bado watu wengi ulimwenguni hawajui, na ndiposa ulimwengu uko katika hali mbaya leo. Na kisha kitu kimoja kingine nitakachowaambia ambacho nakumbuka Mungu alinifundisha wakati nilikuwa nimeenda kununua vitu dukani. Unajua jinsi watu wengi watagonga nguo na kuziangusha chini na kisha kuziacha zikae chini. Na Mungu akaanza kuniambia niziokote na kuzirudisha kwenye vitundiko vya nguo, na nikafikiria, kwa nini mimi nisafishe uchafu wa mtu mwingine? Hiyo haileti maana yoyote. Lakini nilihisi kana kwamba Mungu alikuwa ananiambia, ungependa mtu mwingine usafishe uchafu wako siku moja? Na kwa hiyo sasa Mungu ametoa, na kwa miaka mingi mingi ametoa msaada ninaohitaji ili nifanye kile ninachofanya. Hebu niwaambie kitu. Wakati mwingine tunapokosa kumtii Mungu katika mambo madogo kama haya, hatutambui kwamba tunajitengenezea tatizo wenyewe ambalo tutakabiliana nalo baadaye. Kwa hiyo Mungu anapokuambia ufanye kitu kidogo, zingatia kwamba chochote anachosema Mungu hakuna udogo katika hicho. Kwa hiyo ikiwa Mungu anajisumbua kukuambia juu yake, basi hiyo inamaanisha ni jambo kubwa na ni jambo muhimu katika maisha yako, na unahitaji kulifanya katika utiifu, utiifu kama wa mtoto. Amen. Kama vile mtoto mdogo, inaweza kuonekana ni upuzi, lakini ni utiifu kama wa mtoto. Nafikiri hakuna kitu kinachotuunganisha pamoja na Mungu katika ushirikiano wa karibu zaidi kuliko kuwa mtoto wa Mungu aliye tayari kufanya mambo madogo ya kipuuzi, kwa sababu naamini hivyo ndivyo Babako wa mbinguni anataka ufanye. Kwa hiyo nitasema tu tena, ikiwa hatutamtii Mungu katika mambo madogo, basi yamkini tutakosa mambo makubwa tunayotaka kuyafanya. Na je, mtu akikurudishia chenji nyingi, unairudisha ama unasema moyoni, we Mungu ananibariki? Unaona sasa, mtu yeyote anayejua neno la Mungu anajua kwamba huo ni upuzi. Unajua zaidi ya chochote, huo ni mtihani kuona ikiwa utakuwa mwaminifu. Amen. Nilinunua jozi ya viatu siku moja na nilikuwa naangalia kibeti kilichokuwa pamoja na viatu, na nilikuwa ninaenda kununua kibeti na kisha nikaamua nisikinunue. Nilipofika nyumbani, yule muuzaji alikuwa kwa bahati mbaya ameweka kibeti ndani ya mfuko wangu. Basi unajua, kwa kiasi fulani inaudhi kiasi kila wakati mtu mwingine amefanya makosa ambayo sasa ni utumie muda wako na hela ya petroli kwenda kurekebisha. Lakini nilijua nilihitaji kufanya hivyo. Hivyo ndivyo tunavyosikia kutoka kwa Mungu. Je, mara ngapi unajua kile unapaswa kufanya? Huhitaji kuhubiriwa mahubiri ya mfululizo wa mara tatu. Unajua katika kilindi cha moyo wako kile unahitaji kufanya. Basi moja ya njia ambazo Mungu anaongea nasi ni kupitia kujua tu. Hakuna haja ya kujaribu kueleza jinsi unavyojua. Unajua tu. Unajua tu kwamba unapaswa au hupaswi kufanya kitu hicho. Hili ndilo linaleta uhusiano wetu wa kibinafsi na Mungu, jambo la thamani na kusisimua. Unapotembea naye katika kila siku ya kawaida, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na unapotembea naye katika maisha yako ya kila siku na unataka kumtii kwa moyo wako wote na kuwa jinsi anavyo kutaka uwe. Usifikirie juu ya kuwa katika huduma fulani kubwa ikiwa umeitwa kuwa katika huduma fulani ya kudumu na ya kusafiri au kuwa kwenye jukwaa mahali fulani kufanya jambo la ukarimu. Hiyo ni vizuri sana, lakini nakwambia hutaweza kufanya hivyo ikiwa hutafanya mambo haya madogo ninayokuambia. Hiyo wakati wote itakuwa sehemu ya mafundisho. Kwa sababu Biblia inasema nini? Ni wale mbweha wadogo ndio waharibuo mizabibu. Nitawaambia kitu kingine kinachotuletea matatizo mengi. Sitazungumzia hili, lakini ninafikiri ni moja ya mambo yanayotuzuia kusikia kutoka kwa Mungu vizuri, na hiyo ni kuwa na mtazamo mbaya wa kulalamika.
Hebu niwaambie, naona ikiwa mtu yeyote angemaliza siku nzima pasipo kulalamika hata mara moja, ungekuwa muujiza mkubwa kutoka kwa Mungu. Amen. Ninadhani kuna kitu ambacho Mungu ameongea nanyi nyote pamoja na mimi mara 100 katika maisha yenu. Huna haja kusema hivyo. Hakuna, ni mimi tu pekee. Yaani, unajua, najiandaa kusema kitu fulani. Wakati mwingine huwa najiona niko tayari kusema kitu na funzo katika kitu hicho, ni kwamba nitakuwa najiangazia mimi mwenyewe. Unajua, wakati mwingine tunataka kusema kitu kizuri au cha busara au cha kuchekesha, lakini kusema kweli tunataka kujiangazia wenyewe tu. Unapoanza kuwa mkweli, mkweli kabisa kwako wewe mwenyewe na kutathmini nia yako, kwa nini unafanya mambo, unaweza kuanza kukomaa kwa haraka sana. Na ninajua katika maisha yangu mara nyingi Mungu atasema tu, huna haja kusema hivyo. Sasa ningependa kusimama hapa na kuambia kwamba kila wakati mimi ni mtiifu, na wakati wowote anaponiambia nisiseme jambo, sisemi. Lakini bado sijakuwa mzuri vile. Nashukuru Mungu siko pale nilipokuwa, lakini sijafika pale ninastahili kuwa. Hata hivyo ninafurahi kwamba bado ninaendelea mbele. Haya yote lengo lake ni kutusaidia tuwe watiifu zaidi. Unajua Biblia inasema tulieni mjue mimi ni Mungu. Na kwa hiyo kujua huko kwingi ni kujua kwa aina tofauti, si kujua kwa kichwa tu, ni kujua kwa moyo. Mishonari mmoja mwanamke, sikulitambua jina lake, hata sikuliandika, sijui kama mngeliandika, lakini alifanya mambo mengi mazuri sana kwenye umishonari, na alipoulizwa jinsi alivyojua cha kufanya, nami nikapenda jibu lake lililo kama la mtoto. Alisema, oh, sijui, huwa ninapata tu hizi hali za upako. Na nikaona hilo ni jambo zuri. Unajua Mungu atanena nasi wakati mwingine kupitia kutupatia wazo, lakini unaweza kujua kuwa kuna kitu tofauti juu yake. Si kama wazo la kichwani mwako tu, kuna kitu ndani yake ambacho unahisi ni maalum. Nilikuwa naongea na mtu wakati wa mapumziko juu ya jinsi ninavyo amua na kujua kile ninachoona nafaa kufundisha au kuhubiri katika mkutano wowote ninaofanya. Na nimefanya hivi kwa muda mrefu tena sana. Namaanisha, nafikiri nilikaa mwezi mmoja hapa hivi majuzi ambapo nilifunza jumbe 13 katika mwezi mmoja. Ndiyo, ninajuaje kile kinachofaa kwa kila kundi la watu? Wakati mwingine ninatoa mahubiri ambayo nimeyahubiri miaka iliyopita, na wakati mwingine ninahubiri ili nione kama kuna mada inayoonekana kufaa. Unajua, unapotembea na Mungu na kutenda kile Mungu anataka utende, unahisi ni sahihi. Yaani, inaridhisha tu. Unajua, hakuna anayependa kuvaa nguo zisizomkaa vizuri. Tunapenda kuridhika, na ninapenda kuridhika katika uhusiano wangu na Mungu. Na kwa hiyo, wakati mwingine itabidi ujaribu mambo kadhaa kabla hujakipata kile kitu unachoridhika kukifanya. Kwa hiyo, unaweza kujua kwamba kile Mungu anataka ufanye kwa njia hii. Je, ninahisi jambo hili ni sawa? Kwa hiyo ninaweza kuwa nimehubiri mfululizo wa mahubiri wakati fulani na nikafikiri yalikuwa mahubiri mazuri sana, mazuri kabisa. Sasa pengine baada ya miaka 4 au 5 ninaweza kuchukua mahubiri hayo na ninadhani, unajua, nitayahubiri tena. Hilo linaweza kuwa jambo zuri sana. Na ninaweza kuanza kutazama kumbukumbu na nikahisi sivutiwi kabisa ndani yangu. Hata ujumbe haunivutii. Kwa hiyo kwa nini nadhani kwamba utamvutia mtu mwingine? Lakini ninaweza kuchukua kumbukumbu hizo hizo baada ya miezi miwili na kisha nitahisi ni sawa kabisa. Kwa hiyo kusikia kwetu kwingi kutoka kwa Mungu, ninaweza kusema kusikia kote kutoka kwa Mungu hakutoki hapa mahali pengine, kunatoka ndani yetu. Unajua, ninaamini kusikia kutoka kwa Mungu ni jambo rahisi kuliko tunavyofikiria. Wakati mwingine ikiwa unaamini kweli kwamba unasikia kutoka kwa Mungu, basi njia itakayokuwezesha kujua ni kutoka nje. Wakati wote naita hali hii kutoka nje na kutafuta kujua. Nakumbuka mtu mkubwa wa Mungu, mtu mmoja alimuuliza jinsi alivyofanya kusikia kutoka kwa Mungu na akasema kwa kufanya makosa mengi.
Na hiyo ni kweli. Wakati mwingine hutawahi kufanya chochote ikiwa unaogopa kufanya makosa.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.